TAKUKURU mkoa wa Tanga wamefanya kikao cha kujadili matokeo ya uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma za leseni za biashara kwa makampuni yanayofanya kazi na taasisi za serikali katika mkoa wa Tanga. Akizungumza katika kikao hicho, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Ramadhani Ndwatah amesema jukumu kubwa ni kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana na rushwa, pia kuzuia vitendo vya rushwa kwa kufanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma.
Elimu kwa umma kuhusiana na madhara ya rushwa katika jamii pamoja na kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana na rushwa. Na jukumu la tatu ni kuzuia vitendo vya rushwa kwa kufanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma katika kutekeleza miradi ya maendeleo na kushauri namna ya kudhibiti ufujaji wa fedha za vitendo vya rushwa na kufanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali ili kubaini mianya ya rushwa na kuweza kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo. Ndugu mgeni rasmi, leo tumekutana hapa ikiwa ni utekelezaji wa jukumu la tatu ambapo TAKUKURU mkoa wa Tanga tulifanya uchambuzi wa mfumo wa usimamizi na ukusanyaji wa ushuru wa huduma service levy na ukusanyaji wa mapato yatokanayo na ada za leseni za biashara, ambapo baada ya kufanya uchambuzi na kubaini mianya ya rushwa, leo tunakutana na wadau ili tuweze kuwasilisha kile tulichokibaini katika uchambuzi wetu na kuweka mikakati ya pamoja ya kudhibiti mianya ya rushwa.
Kwa upande wake, mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tanga aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando, katika taarifa aliyoisoma amesema moja ya lengo la kimkakati lililoainishwa ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa kazi za kufikia shabaha ya kupandisha kiwango cha utekelezaji wa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa yanayotolewa na TAKUKURU.
Kumekuwa na changamoto katika halmashauri zetu katika suala zima la ukusanyaji wa ushuru wa huduma, kwani hata katika taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hii imekuwa ni hoja katika halmashauri zetu. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2021 2022, kiasi cha shilingi bilioni 36.2 za ushuru wa huduma hazikukusanywa katika baadhi ya halmashauri, ambapo katika halmashauri zilizopo katika mkoa wa Tanga jumla ya kiasi cha shilingi milioni 253.6 cha ushuru wa huduma hakikukusanywa. Na kwa mwaka 2022 2023 kiasi cha bilioni 4.18 za ushuru wa huduma hazikukusanywa katika baadhi ya halmashauri, ambapo katika halmashauri zilizopo katika mkoa wa Tanga jumla ya kiasi cha shilingi milioni 631.7 cha ushuru wa huduma hakikusanywa. Kama mnavyoona ni ongezeko kutoka milioni 200 mpaka milioni 600 kwa mwaka uliofuata. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa sheria ya kupambana na kuzuia rushwa namba 11 mwaka 2007 kifungu cha 7a na c kinaitaka TAKUKURU kufanya ufuatiliaji wa fedha za serikali na kufanya uchambuzi mbalimbali za mifumo ili kuziba mianya ya rushwa. Pia katika mpango mkakati wa miaka mitano wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mwaka 2022 2023 hadi 2025 2026, moja ya lengo la kimkakati au strategic objective lililoainishwa ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa kazi za kufikia shabaha ya kupandisha kiwango cha utekelezaji wa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa yanayotolewa na TAKUKURU. Hivyo basi, niwatake TAKUKURU kuendelea kufanya chambuzi mbalimbali za mifumo na kutoa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa na pia kuendelea kufuatilia makubaliano yote tunayojiwekea kuhakikisha rushwa inatokomezwa. Ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuwapongeza TAKUKURU Tanga kwa kazi hii ya uchambuzi wa mfumo waliofanya, ambapo wameweza kuonyesha ni kwa kiasi gani halmashauri zetu hazitekelezi wajibu wao ipasavyo katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Ndugu washiriki, kama tulivyoona katika taarifa ya mkaguzi mkuu wa serikali pamoja na maelezo ya utangulizi aliyoyasema mkuu wa TAKUKURU Tanga, kwa hiyo natoa wito kwa wakurugenzi pamoja na wataalamu wenu mnaoongozana nao katika warsha hii, mtakaporudi kwenye halmashauri zenu kusimamia suala hili la ukusanyaji wa ushuru wa huduma kwa pamoja, mkishirikiana na taasisi za serikali ambazo zinatoa mikataba kwa wakandarasi mbalimbali ambao wanatekeleza miradi katika maeneo yetu.
Katika kikao hicho kilichohudhuriwa na wakuu wa wilaya mbalimbali kutoka mkoa wa Tanga, Baadhi wamezungumzia kuhusiana na ukusanyaji wa mapato katika halmashauri umeshuka na hivyo kushauri halmashauri kupanga mikakati sahihi ya ukusanyaji wa mapato.
Mtu umemkuta na makosa, amebainika kabisa amefoji leseni, alafu unasema ahamishwe. Sasa huu mzigo amekosea huku Korogwe, nimhamishie Handeni. Huko Handeni si anaenda kuendeleza huo ugonjwa, maana hiyo ni kansa. Kwa hiyo mtu akishabainika kama alivyoshauri Mheshimiwa DC wa Handeni hapo, mtu achukuliwe hatua, tumalizane naye hapo hapo. Na hii itakuwa ni deterrence na watu hawatarudia kwamba huu mchezo sasa sio mchezo ambao unamlipa mtu. Akibainika basi aondoke na hicho alichoondoka nacho, aende au kakakutane na kesi yake. Lakini swala lingine wamelizungumza nadhani ni TRA pia na PCCB, swala la database. Wafanyabiashara wako wengi sana wadogo wadogo, lakini hatupati hata kitu pale. Kwa hiyo kikubwa, ushauri wangu na shauri ifike mahali ili hao watu wasitukimbie, tusipate kitu chochote, tuone au tuangalie ni mfumo gani ambao hawa watu wasiogope kuja au kulipa tozo serikalini. Tuanze na kitu kidogo ambacho inakuwa kama ni chambo cha watu waweze kulipa kodi zao bila shuruti, lakini with time unaongeza kidogo, unaongeza kidogo, lakini watu wote tutawa capture. Lakini sasa hivi wako wengi wanaofanya kazi biashara ndogo ndogo zinawapa kipato, lakini serikali haipati kitu. Asante sana.
Tunakumbuka kipindi cha hayati Dr. Magufuli alipoanzisha mfumo wa ukusanyaji wa kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo, tulikuwa tunaweza kukusanya mpaka billions kwa mkoa, sawa. Lakini sasa hivi inaonekana kama ule utaratibu umekufa na watu wanafanya biashara kienyeji, na maana maafisa biashara wala wasumbuki tena na zile ishu za vitambulisho vya mjasiriamali mdogo mdogo, imekuwa kama ni option. Kwa hiyo mimi nilikuwa na suggest ile system ingeendelea. Wengi wamerely kwenye wale wafanyabiashara waliowaweka kwenye mfumo ambao ni rasmi. Kwa mfano, ukiangalia waliowekwa kwenye masoko ya machinga na wengine wanalipa ushuru mdogo mdogo, lakini kuna wale wengine ambao wako nje ya huo mfumo hawalipii chochote. Kwa hiyo kwa kuboresha tu alichozungumza Mheshimiwa DC wa Korogwe hapa mwishoni kwamba ule mfumo wa vitambulisho nafikiri ungerudi, ungesaidia kwa kiasi kikubwa kukusanya mapato. Lakini jambo nyingine naloliona sasa hivi, kwa sababu tumeweka mfumo wa kukata leseni kupitia mifumo ya serikali, basi kuna jukumu ambalo kwenye halmashauri zetu tunazisahau, jukumu la kuhamasisha na kuwatembelea mara kwa mara wafanyabiashara, kuwakagua kama wanazo leseni.
Winifrida Paul, Tanga Television Online.